Kuvisit Nduta kwenye amefungwa.
Mm.
So nimemrequest nikamwambia tutumie the prison kwenye amefungwa na pia aandike barua and then nikamwambia unajua sasa sisi tulisikia kwamba execution itakuwa ni leo saa hii, like right now.
Mm. Mm. 10:30.
So akatuambia waliandika barua.
Mm.
So hizo ni maneno aliniambia, there's no, sina messages, ni simu nimepiga direct kwenda kwake.
Mm. Mm-hmm.
Akaniambia it will not happen sababu they already walikuwa wameandika nini barua to the Vietnamese government.
Mm-hmm.
Yeah. So according to the ambassador, hiyo haiwezi happen. Yeah, the execution yenye ilikuwa inafanywa leo haitafanywa kwa Nduta.
Oh, glory to God. Even for us, that is victory, Richie.
Hallelujah.
Mm.
Even for us, that is victory. Even if it is, I mean, as long as we are given some time.
Yes.
So, so let's hope, let's
Okay, sasa Richie part 2,
Goja, goja kidogo.
hope, let's hope for the best.
part 2.
Kevo, Kevo, Kevo. Order, order. Pole, pole. Wacha Richie amalize mpaka mwisho.
So wacha to hope for the best. Let me hope chenye ambassador ameniambia vitu zitaenda hivyo venye ameniambia, sababu I just made a direct call, nimeongea naye for like a minute or maybe it's like less than a minute. So and sababu mi nilikuwa nataka anipee vitu mbili, barua na barua ya kwenda kuona Nduta na tupe location. Na nikamwambia unajua sasa sisi tunajua hiyo, unajua sifai kusema hiyo kitu hapa TikTok, hiyo kitu inafanyika leo.
Mm, mm, mm,
So venye nimemwambia hiyo kitu inafanyika leo saa 4:30, saa 2:30 za huku, akasema haita happen sababu waliandika barua.
mm, mm, mm.
Hiyo ndio statement yenye alimake, haita happen sababu waliandika barua. So let's hope for the best.
Okay. Okay. Kwa hivyo hii yenye inasemekati lakini duka wewe huwezi ongea maneno yenye hujasikia na si wewe unaongea yenye umesikia. Let's wacha tuta evaluate sasa hii yao. Kuzi hii ya mtoto kuna vyenye inavunja moyo. But
Ya toto nani?
mtoto wa God, unajua mtoto wa God
Amesema nini?
amesema, amenitumia message akasema ati ngoja kidogo, let me just ati nini, ati the court in Vietnam are independent and executive cannot interfere, but we have however written a letter to Vietnam government to request the court if they can give us more time to appeal in the Supreme Court and seek presidential clemency. The consular will
I think that's the same thing yenye ilisemekana jana. Yeah, I think she's repeating the same thing.
Mm.
Yeah.
That is what I'm asking, I'm saying.
So
But yeye alikuwa ameniambia ati ako na namba ya sijui ya kama sijui ni hiyo ya ambassador huyo atampigia on personal level. She was even to give me the number, but sasa I told her from Germany, sure it will cost me a lot of money to call there. But either way, I think we are relying squarely.
I just made a personal call. I just made a personal call a few minutes ago.
Yes, we are relying squarely on Mm.
So that's the information yenye nimepata. Any messages nita receive kwa group, I will come and update you guys. Thank you so much.
Yes, Toto alikuwa apige na I think labda mwenye amepigia, because I don't know kama ni the ambassador ama ni assistant ama whoever, hiyo ndio information amempea, because hata yeye amemuonyesha kuna vyenye they are still wanajaribu kusaidia to whatever they can do na by virtue that nchi imesema haiwezi fanyika leo, already to us that is us, hiyo ni success.
Richie
Nani ako na radio?
utatuambia kama mtapata hiyo barua ya kwenda kumuona.
Awesome.
Sorry, tukipata barua I will update you guys.
Unajua hiyo ndio kitu itakuwa sasa the next big thing, mtu atuambie tumemuona physically macho kwa macho.
Yeah, which is true, now they are waiting for the barua.
Yeah.
Unajua. Mm.
So nimeitisha ambassador, nimemwitisha barua na location.
Mm.
Tukipata hizo vitu zote, watu wenye wako huko karibu, sababu mi nimenyimwa nafasi na si najua pia siwezi nikaharibu kazi, so
Huwezi haribu, na pia kama kuna watu kule ni sawa. It's okay.
kuna watu wenye wako huko na si tuko mbali sana,
Si kwanza tuko mbali. We would need an almost 3 or 3 hour flight.
Mm.
so watu wenye wako huko tukireceive barua, one of them will go.
Asante sana. Asante, my brother. We appreciate the fact that ameamka kushughulika. Haki Mungu awabariki. Let's just hope it's our victory jointly.
Na, nilisikia mkisema alitumianga agent yupi?
Bado tunafanya ni tu investigation tulikuwa tunafanya tuko sasa, huyo agent ndiye tunataka by kesho kuna jamaa atakuja na hizo information zote because kuna at least for now tuko na information kadha wa kadha tumegather kwenye alifanyiwa nini hizo medical, unaona,
Ah. Anyway,
na hata agent kuna mwenye tutaza. Shiro, you can answer that, you are in a better position, my sister.
Hiyo ya agent tuliona mama mmoja alienda live akasema kabla ya nani Nduta hajasafiri aliona medical yake, visa yake ya kwenda Saudi, na anajua agent mwenye alikuwa mpeleke Saudi ni agent very legit, but hajui alidivert vipi kwa mambo ya kusafirisha madawa. So that woman can tell more because she already knows who was the agent with her. Na so far tuliongea, nilimwambia pita hiyo kitu hapa na akaenda akatuletea kwenye alifanyia medical. So he's following up on some more things this morning, atatu update ndio tujue kama agent venye inasemekana juu katika hiyo news ya huko kwenu Vietnam inasema ni nani alimpeleka John.
John, sasa huyo John najua John jina moja hatujui ni nani. Tuko na John wengi hii dunia.
Lakini watu wana suspect kuna anasemekana John Njoroge, kitu kama hiyo.
Nani alisema ni John Njoroge huyo Kibe.
Mama yake kwa TV alisema tu Njoroge.
Kwa hivyo at least tuko na John na tuko na Njoroge, so it is Njoroge, John Njoroge.
Kwa NTV mama yake akihojiwa alisema tu jina moja Njoroge. Sasa huyu nikiangalia unaweza pata labda huyu John ndio mtapeli wa huko Ethiopia. Ni kama alitrikiwa akaenda Ethiopia. Sasa yeye alisema tu hii nilipatiliwa Ethiopia. Okay, me I'm trying to see they could be two different people. So maybe Njoroge is the legit one and then John sasa ndio. I don't know, that is just I'm trying to evaluate.
Yeah. Assumption.
Or maybe utaweza pata kuna mtu alienda akanyemelea saa zile kwa legit. Unajua pia they know how to scout. Wanaenda sasa, so wanajua hao wenye wanaenda kwa agents. Wanajua those people are desperate, alafu atakwambia wewe kuja nikupeleke haraka haraka. You never know.
Itisha pasipoti yako.
Anyway guys, wacha mi niende, I will come with more updates whenever nikizipata.
Thank you so, so much, my brother. Yeah, we'll keep posted.
I will come. Yeah.
Tunaonea huyu msichana huruma sana, alitrikiwa vibaya sana. My heart just tells me that girl is very innocent, alidanganywa tu kutojua.
Unajua kuna kitu Jemua nini my friend Jimmy alisema hapa, sijui kama mlifuata. Hizi vitu na msichana mwenye alikuja at the beginning when I started this life. There's that girl na alituambia alipewa madawa at an age of 15 years, na akasema watu wenye wanapeangwa hizi madawa ni wenye you can least suspect, you can least suspect, yani ni mtu hata huwezi muassociate, eh?
Unajua hata kuna kastori nimekumbuka. After my high school nikiwa kole, kuna wakati nilikuwa na safiri naenda Dar es Salaam. So I traveled to Dar es Salaam na nikaenda Zanzibar nikarudi. The next time nikienda, I met with someone I used to see in Kenya. Alikuwa anakujanga Kenya. A guy, yani nikamwona nikiwa Tanga, nikaona this guy, tukakutana, akaniuliza unaenda wapi, nikamwambia mi naelekea Dar es Salaam, alafu sasa ndio nirudi Kenya. So this guy alikuja akanipata baadaye Mombasa, akanifuata akaniuliza ni ukiwa unaenda Dar es Salaam ama Zanzibar unaweza ukanibebea kitu? Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia kuna kitu unaweza nibebea alafu nikupatie pesa nyingi sana. But sasa unajua sasa sisi ni wale watu tulikuwa tunaona CSI na nini. Nikamwambia what do you mean?
Red flag.
Hmm? Nikamwambia what do you mean? Is it about kubeba madrugs? Unajua ile unakuwa wazi kama nini?
So hebu niambie kama mi nilikuwa naive na Zuzu, si ningebeba hizo vitu? So Nduta anaweza kuwa alikuwa very naive, na mimi nina imagine hata wakati aliposhikwa hapo huko alipofika Vietnam, unajua kuna wakati unaweza ukajaribu kuimagine situation ya mtu venye alitetemeka, venye alishtuka, venye you know, Nduta ni innocent.
Unasema nini kama aliconfess involvement, it's a waste of time, but anaweza kuwa anaweza confess under duress because kama hakuwa na lawyer.
Sasa ya kitu mnafanya na kuwaste time na hizo ma message ndio itabidi msome.
Excuse me one minute. Excuse me one minute. Tumesikia ile report tulikuwa tunangojea. First of all, personally, I would like, tumekuwa tukiomba, we were waiting for this news. It's better news than what we were expecting.
Yeah, there is
So I think it's just good and proper. First of all, tuombe and just be grateful and have that inaitangwa nini kuhomoka.
Yes. Eh, tuikirie.
Eh? At least tuambie Mungu asanti, tension iishe nini kidogo.
Yeah.
Wenye walikuwa wamelia machozi, unajua, wengine waweze kulala, sasa tunaweza lala at least na tuendelee na shughuli zetu. So I just think for now wenye watabaki wanaweza baki ni sawa, but at least it's just nice tuambie Mungu asanti for how far it's because we were expecting something worse, but he has brought us so far, so it's just good to be grateful.
At least there is light. Yeah.
Yeah, there is light, there is hope. And wenye sasa watakaa wakae, wenye as we wait for hiyo barua, watu wenye wataenda kumwona na hizo vitu zingine, but it's just good that we tell God thank you.
Yes.
So just take a minute if you don't mind, all of us tuombe, tuambie Mungu asanti. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, we come before you this morning. Once again, just to thank you. We prayed to you and we asked you to intervene in the case of our sister Njoki. And we want to thank you and give you praise because you have done it. We are a grateful people. And so, God, we want to thank you and tell you thank you, thank you, thank you. We are grateful. May you be glorified. May you be magnified. And we have seen that you are a God who is faithful. You heard our cry. You've heard our prayers. And for that, we don't want to take it for granted. It's not something that is easy. You have done it. And thank you even for using our ambassador, the letter that was sent, and even for the Thailand authorities that received the letter and the decision has been halted for now. We are a grateful people, oh God. We were expecting very bad news today, but we have had good news, encouraging news, and for giving us hope. We are grateful, oh God. The one that is remaining, we know that you are able to take us through. And we also want to thank you for the parents of Njoki and Njoki herself, oh God. We want to remember our sister, continue preserving her, continue giving her hope. Let her not give up. Let her hold strong. Let her know that we care. And even for the people that are preparing to go and see her, to communicate with her and to send her the good news and to just see how she is. We pray, oh God, that you're going to open doors for her and they will be able to talk with her, to communicate in the name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you even for the people that are organizing these things in the background and in the foreground, that it will all go well for the diplomatic things, how they will, the wisdom, the knowledge, and to know what to say, how to handle it in a diplomatic manner. The people that are involved in the government and also those not in the government, oh God, this thing has brought us united Kenyans, and thank you even for Sue, our host, that has been here for such a long time, oh God. We pray for blessings over her, over her family. Continue renewing her mind and renewing her strength. Thank you for Shiro. Thank you for For Stacy, for Kevin, for Sally, for Nairobi, for Sapphire, and every other person that has had this burden to be with our sister, that has offered their time, their intelligence, their resources, everybody that has chipped in, everybody that has made noise, we do not forget them. Bless them, each and every one of them. The Father, you say that you bless people, so bless them in the name of Jesus Christ of Nazareth. As we disperse, oh God, we disperse with your grace, with your blessing, cover us, even as we come together again, oh God, we shall continue praising you and giving you glory. For now, God, we say thank you. All the glory and honor is unto you, for it is in Jesus' name we pray and believe. Amen.
Amen and amen and amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Hello, finish.
Where?
Yeah, guide. Ah, thank you, Kamau. Oh, we better Stacy ako job. Sasa ni wakati wa kwenda job. I don't think we need to sit and wait for that letter. Nani atatuambia?
Mm.
Okay.
Because you might wait ikuwe ni jioni ama ni usiku.
Ama kesho.
Another time we don't know.
No, at least by virtue that hiyo mambo haiendi leo, sasa leta itakuja at its own pace. But again, when I get after I'm done with my appointments, I will come live, nitaita tukuje we get updates.
Mm. Sawa sawa.
Barikiwa sana Sue, kukaa online hizo masaa zote ni pia ni nguvu za Mungu because
Ni kweli, ni kweli.
Kweli.
Kevo?
kuja kusikia umelala, mi ninaenda narudi, naenda narudi na wakuta hiyo there it's very bothering and especially for all of us who know wengi wenye tuko nje tumesafiri sababu ya kuexpand our territories na hata ya kutoka ati sababu ni vile Kenya iko mzuri, so we put her in na hiyo message tumepata saizi there's a lot of hope and we thank God that our energy and our collective high vibration is really working across the board and we are going to hear good news na tutashukuru Mungu will say the glory and honor goes back to our Almighty God.
Yes.
Amen.
Amen. Amen.
Wow, mimi nishukuru kila mtu.
Yes.
My God, Richie ametupatia the information we needed. We don't even need any other information from any other person.
Yes.
Naona tu twende watu wapumzike. Our respected host akitoka appointment yake tutaingia live. Sawa? Yeah, nimeshukuru for the time.
Sawa sawa.
Thank you for everybody who prayed. Na hata tukiomba tuombee Richie because anafanya kazi mingi, yaani kazi ngumu. Imagine anatupatia time yake na bibi yake, wote wawili wanatupatia time yao. See? Yeah, so kisha ukiweza tu just say a word of prayer pale utakuwa anytime, just pray for them. Yes, because hata kukuwa na hiyo courage ya kupigia ambassador. Eish, no, it's not easy. Hata kuchukuliwa simu si kawaida. Yeah, so God bless you so much. Tuko pamoja.
Yeah.
Yes.
So thank you so much everybody. Asanteni sana kwa huo muda wote. Tumeshikana, tumeonyeshana umoja ni nguvu na kushikana kwetu, our unity is our strength. And I would advise and I would recommend that we continue with the same spirit. We continue living as a people, regardless of our ethnicity difference, regardless of our background difference. We just live as a people because we need each other. Let's remember that we still have a role to play. We still have a big role to play for our sister. Let's continue committing her into the able hands of God, because He has done it and He has shown us that He's hearing us. Whatever is remaining, we pray that He may accomplish. I'm just praying that, yeah, as time goes by or as the day goes by, we are going to get and the report which we expect. And thanks for the resilience that you've had. It has not been an easy journey. We have really, it was full of High and lows, there was moments where we were feeling like we had persisted, we've lost hope, but you guys, you kept on pressing on. You hung on there. God bless you richly. And God bless you for even choosing to be with us here and choosing this platform and entrusting me to host you. I'm humbled. Yeah, we just continue with the spirit, with that unity. Thank you all my guests wenye mmekuja, wenye wamepata nafasi ya kukuja hapa juu. I thank you so much for your contribution. Wenye mmecontribute huko kwa kutype, thank you and God bless you so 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 much. Wenye hata hawaku participate in both but they were watching us, God bless you from wherever you are and from wherever you are watching us from. Yeah, just I wanna, as I recommended that we continue in this spirit. Tuombe maovu yashindwe, Mungu atawale na alinde watoto wake na tukemee hizo vitendo.
Shiro, enda ukalale, maombi yashindwe.
Eh, sorry? No, tunasema hapana, nasema
Umesema maombi yashindwe. Enda ukalale, umechoka.
sijachoka. Tunasema tuombee hao wachawi washindwe, hao watu wanatumia watoto wetu wadogo, to take advantage of their poverty, to take advantage of their issues, to take their advantage of their situations and naivety.
Oh, eh.
Washindwe na watongomee.
And vulnerability.
Yes, Mungu asaidie nini, au asaidie watoto wetu wapate makazi, hata iwe ni Kenya, isiwe ni lazima waende makazi kwenye wanalipwa pesa kidogo, stress za mambo nyingi, because we know East or West, home is the best. So we continue praying for our country anyway.
Sure.
The stability in our country is what we can benefit from. It's what we can cherish in. So thank you so so much.
Very.
Nyinyi laleni poa, wenye wanalala, wenye wanaenda kazi mwende kazini. After I'm done with my chores, I will still continue staying in contact with our brother in that country. Bado mi sitalala sana, nitakuwa naangalia kama kuna information, nitampatia namba yangu atani text. Kevo pia na wewe nitakutumia namba, we keep tukae in touch ndio tujue what we can do. In case of anything, I'll call you. Lakini mulale mkiomba, msilale mlale fofo.
Sawa sawa, soon tangojea namba yako, ndio hata sina namba yako so that we will communicate.
Eh, haina wasiwasi.
Thank you so much for your time.
Okay, thank you. Thank you everybody.
Thank you.
Have a good time.
Have a lovely day. Have a lovely night.
Bye.
See you later.
Yes. Aki na mtu yeyote woi, hata siwezi wa thank enough watu wote for what you've passed, kila mtu kenye amefanya, you know very well. Shukeni ama niwagongeshe stairs.
Hebu nishuke kwa herini.
Asante, asante, asante sana Sua.
Yes, thank you Kanairo.
Ehe, nĩ ũrutĩte wĩra mũnene ma komete mathaa mau mothe.
Thank